Sababu yangu Yesu, naishi kwa ajili yako. Sababu yangu Yesu, naishi kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe. Popote ambapo unatusikiliza, tunamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa kibali alichoachilia kwako leo kuweza kusikiliza hili neno ambalo tunaamini kabisa umekusudiwa, ndio maana limekufikia siku ya leo. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya kibali alichoachilia cha semina hii kwa wakati wake na majira yake mwenyewe. Yeye mwenyewe ndiye aliyeachilia hili neno ambalo unaenda kulisikia siku ya leo. Kwa hiyo ukilisikiliza lifanyie kazi, kwa sababu limekusudiwa lifike kwako. Haleluya. Mungu akaona kila alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu akaona kila alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mwanzo 1:31. Mwanzo 1:31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Nataka turudi kwenye bustani ya Eden. Turudi kwenye bustani ya Eden. Mungu alitumia siku sita kuutengeneza ulimwengu uliokuwa giza tena utupu na ukiwa. Akautengeneza kwa siku sita, na siku ya sita alikamilisha uumbaji wake kwa kumuumba mwanadamu. Siku ya sita ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho ya uumbaji wake, alikamilisha uumbaji wake kwa kumuumba mwanadamu. Kwa kumuumba mwanadamu. Baada ya kumuumba mwanadamu, tazama, aliona kila kitu alichokifanya ni chema sana. Kila kitu alichokifanya ni chema sana. Ile nchi iliyokuwa giza, iliyojaa utupu na iliyokuwa na ukiwa, sasa imependeza, inavutia. Nchi kavu imejaa miti, nchi kavu imejaa maua ya rangi mbalimbali, nchi kavu imejaa mimea ya matunda mbalimbali ya kila aina, ya kila rangi. Nchi kavu imejaa wanyama mbalimbali, wanyama wa kufuga, wanyama wa mwitu, tena wa aina mbalimbali. Wengine wana mistari, wengine wana rangi mbalimbali. Angalia bahari imejaa samaki na viumbe vya baharini vya ukubwa tofauti, vya rangi tofauti, vya aina mbalimbali. Tazama anga, jua, mwezi, nyota na ndege wanaipendezesha anga. Yeye alivyotazama aliona kila kitu alichokifanya ni chema sana. Natamani uende na mimi taratibu sana. Natamani uanze kunielewa kuanzia huku nilikoanzia. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie upate kwenda na hii spidi nayoenda nayo, na upate kuelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anakufundisha. Mungu alipoangalia Na tazama, aliona kila kitu alichokifanya ni chema. Akamuumba binadamu, akamuumba kwa namna ya kupendeza sana, akamuumba vizuri sana, na kila alichokiweka kwa mwanadamu kilikuwa kizuri sana. Aliumba mwili, akampulizia pumzi ya uhai ambayo ni roho, akaweka nafsi ndani yake. Alimuumba vizuri kabisa. Na tazama, alipoangalia aliona kila kitu ni chema sana. Baada ya kukamilisha uumbaji siku ya sita, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura yetu, wakatawale vyote vile ambavyo Mungu aliviumba, akaona ni vyema sana. Inamaanisha vile vyote ambavyo ni vyema sana viliumbwa kwa ajili ya mwanadamu kutawala. Vile vyema sana ambavyo Mungu aliviumba kwenye dunia hii, aliviumba kwa ajili ya mwanadamu kutawala. Tumesoma Mwanzo 1:26. Mungu alimuumba mwanadamu kwa upendo mkubwa sana, akampatia dunia atawale, atawale na kuimiliki, tena azae na kuongezeka, akiufurahia ulimwengu. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu, amweke mwanadamu afurahie ulimwengu ambao ameuumba, na tazama unaonekana ni mwema sana. Mpango wa Mungu ni mwanadamu aishi kwenye ule ulimwengu akiufurahia. Lakini huu mpango wa Mungu una vigezo na masharti. Vigezo ni maagizo Mungu aliyompa huyu mwanadamu yaliyotoka kwake ili waendelee kuwa sawa sawa. Mungu akampa mwanadamu maagizo anayotaka yeye Mungu yule mwanadamu aliyemuumba ayafuate. Alimpa maagizo, hiki nataka, hiki sitaki, fanya hiki, hiki usifanye, fanya hiki, hiki usifanye. Kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba, alikuwa na mamlaka ya kumpa anachotaka yeye, ya kumwagiza anachotaka yeye afanye. Kwa hiyo yule mwanadamu alipewa maagizo, alipewa vigezo na masharti ya kuishi kwenye ile dunia ambayo ni njema sana. Sasa tunaamini kwamba wewe ni msomaji wa Biblia, lakini hata kama sio msomaji ulisikia basi au ulisoma habari za bustani ya Eden. Kwa hiyo inawezekana hiki kitu sio kigeni kwako. Adam, binadamu wa kwanza alikuwa anaitwa Adam, na Mungu baadaye akamuumbia msaidizi anaitwa Eva au Hawa. Hawa ndio walikuwa binadamu wa kwanza. Baada ya kutawala, kuanza kutawala ulimwengu, wakifuata yale maagizo ambayo Mungu amewapa, Shetani akaja na ushawishi wake, akawashawishi, wakajikuta wanashindwa kufuata maagizo ya aliyewaweka pale. Wanafuata udanganyifu wa Shetani, ambaye Shetani tunaamini unamjua alikotoka. Shetani mwanzo alikuwa ni malaika kule mbinguni na Mungu. Alikuwa ni malaika. Baada ya kuasi yeye alitupwa duniani. Kwa hiyo yeye ni muasi tayari.
Sasa yule muasi ambaye tayari ameshakuwa adui ya Mungu akaenda kwa wale wanadamu ambao wameumbwa na Mungu, akawaambia kitu ambacho ni tofauti na maagizo ya Mungu. Mwanadamu badala ya kufuata kile ambacho aliyemuumba amemwagiza kufanya, akafuata kile ambaye aliyeasi, ambaye ni adui wa aliyemuumba, amemwambia kufanya. Akakosa utii, akashindwa kutii, akajikuta na yeye anamuasi Mungu kama shetani, akaenda kinyume na maagizo ya Mungu. Kwa maneno marahisi, akavunja sheria, na kuanzia hapo akapoteza sifa. Akapoteza sifa za kuwa ile sehemu njema sana ambayo Mungu ametaka awe. Baada ya hapo nini kilifuata? Anguko la mwanadamu. Anguko la mwanadamu lilianzia hapo. Mwanadamu akaanguka kwa sababu alipoteza sifa. Alipoteza sifa. Baada ya anguko, Mungu akajitenga na mwanadamu. Mungu alijitenga na mwanadamu, akawa mbali na mwanadamu. Akawa mbali na mwanadamu. Roho ya Mungu ikatengana, roho ya mwanadamu ikatengana na Mungu. Roho ya mwanadamu ikatengana na Mungu, na roho ya mwanadamu ndiyo sehemu ya makutano kati ya Mungu na mwanadamu. Ni sehemu wanayokutana Mungu na mwanadamu kwenye roho. Sasa Mungu anapojitenga na roho ya mwanadamu, inamaanisha ile roho anayeiongoza sio Mungu tena. Ile roho atakayeiongoza sio Mungu tena. Mwanadamu akapoteza uongozi wa Mungu. Na Mungu akijitenga kwenye roho ambako ndiyo sehemu ya makutano kati yako na yeye, haumsikii akisema, kwa sababu hamna mawasiliano. Hakuna connection tena. Hakuna mawasiliano tena, kwa sababu hayuko kwenye hiyo roho. Hayuko tena kwenye hiyo roho. Sasa Mungu anapojitenga na roho, na roho inapobaki idle, anayekuja kuitawala hapo sasa ni yule muasi shetani ambaye ni adui wa Mungu. Na shetani akishatawala, unabaki chini ya uongozi wa shetani. Mwanadamu akabaki chini ya uongozi wa shetani badala ya Mungu. Na hapo ndipo dhambi ilipoanza, kwa sababu usitegemee kitu kizuri kutoka kwa shetani. Dhambi ilipoanza, dhambi imeanza kwa sababu ya uasi. Ukikosa utii manake umeasi. Na ukiwa muasi ni dhambi umefanya. Dhambi ikaanzia hapo. Dhambi ndipo ilipoingia kwenye ulimwengu ule ambao ulikuwa ni mzuri kabisa na tena unaonekana vyema sana. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Tunajua kwenye Warumi 6:23 kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa dhambi ilipoingia na mauti ikaingia. Na mauti ikaingia ulimwenguni. Kwa hiyo dhambi na mauti vyote vikaingia ulimwenguni. Baada ya hapo dhambi ikazidi kutawala. Shetani akazidi kumtawala mwanadamu. Adam na Eva wakafukuzwa kwenye ile bustani. Wakaanza kuzaliana. Wao kumbuka ndo wanadamu wa kwanza. Kwa hiyo mimi na wewe tumetoka huko kwa sababu wao ndo walikuwa mbegu. Sasa mwanadamu mwingine ambaye alizaliwa na dhambi automatically.
Inaitwa dhambi ya asili, kwa sababu Mungu hayuko tena. Mungu hamuongozi tena mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu akazaliwa na dhambi ya asili. Shetani akazidi kumtawala mwanadamu na akapanda mambo mabaya yasiyopendeza, yasiyo mema. Ulimwengu akaanza kuuharibu ule ambao Mungu aliangalia mara kwanza akaona tazama ni chema sana. Shetani akaanza kuharibu. Kwa sababu gani? Tayari mwanadamu roho yake imetengana na Mungu. Roho yake imetengana na Mungu. Sasa kwa sababu yeye ndiye anayetawala, shetani ndiye anayetawala roho baada ya Mungu kuondoka. Zile roho zilizokufa, mauti ya kiroho, yale anayopanda yeye shetani yanaonekana mema machoni pa watu, ingawa ni mabaya. Kwa sababu shetani mawazo yake ni mema lakini mabaya. Shetani hawezi kukuwazia yaliyo mema hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja. Mawazo yake yanaweza kaonekana mema lakini ni mabaya. Hawezi kukuwazia mema. Sasa ndipo hapo dhambi iliingia, mauti iliingia, dunia ikaharibika. Shetani akazidi kumtawala mwanadamu, ulimwengu ukazidi kuharibika, Mungu akazidi kuwa mbali na mwanadamu. Mungu akazidi kuwa mbali na mwanadamu, anguko la mwanadamu. Kwa hiyo wanadamu wote waliozaliwa na Adam na Eva, Adam na Hawa, walizaliwa wakiwa na dhambi ya asili. Tayari ni wakosa, walikuwa waasi tayari. Kwa hiyo walizaliwa wakiwa na roho ya mauti, roho zao zikiwa zimetengana na Mungu. Sasa hii ni pamoja na mimi na wewe, kila mwanadamu. Warumi 5:12 inasema, tutaenda haraka haraka, unaweza ukaandika, utakuja kusoma baadaye kwa sababu ya muda. Warumi 5:12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo mauti ilitufikia wote, binadamu wote, kwa sababu mbegu ya kwanza ni Adam na Eva. Haleluya. Andika kichwa cha somo: Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kichwa cha somo, Yesu ni Bwana. Fungua masikio yako ya rohoni na ili neno likafanye kitu ndani yako. Haleluya. Baada ya anguko la binadamu, Mungu aliendelea kumtafuta mwanadamu. Kumbuka, Mungu ameshatengana na mwanadamu, lakini bado anaendelea kumtafuta mwanadamu, bado anampenda. Kumbuka nilikwambia alimuumba kwa upendo mkubwa sana. Mungu akaendelea kumtafuta mwanadamu ili warudishe mahusiano, ili warudishe mahusiano yao, ili aweze kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi aliyomkusudia. Kumbuka, mwanadamu alitakiwa kuja kutawala ulimwengu, lakini ameshatolewa na shetani anatawala roho yake. Mungu aliendelea kumtafuta mwanadamu kwa njia nyingi. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, ukisoma Agano la Kale utaona jinsi alivyokuwa anatuma manabii wake, lakini wanauawa. Anawatuma na jumbe mbalimbali, lakini wanapigwa, wanauawa, hawasikilizwi. Hizo zote zilikuwa ni hatua za Mungu kumtafuta mwanadamu ili arudi amweke kwenye nafasi.
Amrudishe kwenye nafasi. Sasa kufanya hivyo alihitajika mpatanishi. Alihitajika mpatanishi wa kumpatanisha mwanadamu aliyeasi na yeye Mungu. Alihitajika mpatanishi wa kurudisha roho iliyoasi ambayo ndio ilikuwa sehemu ya Mungu na mwanadamu kuwasiliana, kufufuka kwa upya, kuzaliwa tena. Sasa kwa sababu wanadamu wote tumetenda dhambi, hakukuwa na mwanadamu wa kuweza kumpatanisha mwanadamu na Mungu, kwa sababu wanadamu ndio walioasi. Alihitajika mwanadamu kumpatanisha Mungu na mwanadamu ambaye hakuwa na dhambi, mwenye haki, mwenye haki ya kusimama mbele za Mungu. Hakukuwa na mwenye haki hata mmoja, kwa sababu wote wametenda dhambi. Amen. Wote tumetenda dhambi. Tumezaliwa kwenye dhambi ya asili. Kwa hiyo tunahesabiwa kwamba ni wadhambi wa asi. Hakukuwa hata mmoja ambaye alikuwa na vigezo vya kwenda mbele za Mungu na kuwa mpatanishi. Alihitajika mwenye haki wa kufanya hivyo. Warumi 3:23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wote tulikuwa ni wadhambi. Hakukuwa na hata mmoja mwenye haki wa kwenda mbele za Mungu, kwa sababu wanadamu wote wamefanya dhambi. Lakini matengenezo lazima yafanyike. Matengenezo haya lazima yafanyike na mwanadamu asiye na dhambi, ambaye atasimama katikati ya Mungu na mwanadamu kama mpatanishi. Ndipo hapo sasa Mungu kwa upendo wake mkuu, ni kwa upendo wake mkubwa sana, akamtoa mwanaye wa pekee Yesu, ambaye ni Mungu kwa asili, auvae mwili wa mwanadamu, auvae mwili wa mwanadamu ili awe mwanadamu, awe mwanadamu asiye na dhambi, kwa sababu ni Yesu peke yake ndiye mwanadamu asiye na dhambi. Na nimekwambia alihitajika mtu mwenye haki mbele za Mungu asiye na dhambi ili apatanishe mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa upendo wake mkuu, andika Yohana 3:16, utaenda kusoma. Najua wengi sana wanajua huo mstari. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie apate kuokoka. Kwa upendo wa Mungu akamtoa mwanaye wa pekee ambaye alikuwa enzini pake, ambaye ni Mungu kwa asili, aje duniani avae mwili wa mwanadamu ili awe mwanadamu, ili awe mpatanishi, ili aweze kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi. Haleluya. Aweze kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi. Hakuwa na dhambi. Yesu hakuwa na dhambi. Alikuwa na mwili. Alikuwa Mungu. Alivaa mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo hiyo tayari ilikuwa ni vigezo vilivyokamilika vya yeye kusimama kama mpatanishi wa Mungu na mwanadamu. Ndipo hapo Yesu alikuja duniani. Yesu alikuja duniani. Yesu alikuja duniani ili kukupatanisha wewe na Mungu, ili kukurudisha kwenye nafasi. Na mwanadamu huyu ilimpasa afe ili damu imwagike. Biblia inasema hakuna ondoleo bila damu. Damu yake imwagike ili wewe ukombolewe. Ni kama vile kwenye Agano la Kale, kama unasoma mambo ya Walawi wa zamani walikuwa wakifanya dhambi kwenye Agano la Kale, atapeleka sadaka ya dhambi, atapeleka ng'ombe au kondoo achinjwe, damu imwagike. Pale ni kusema kwamba Huyu mnyama anakufa badala ya dhambi zangu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kama umetenda dhambi unastahili mauti. Wale wa zamani kwenye zile sheria za Musa walikuwa wanapeleka mnyama asimame badala ya dhambi, sadaka ya dhambi. Rejea kwenye somo la sheria ya Mungu kama hujawahi kulisikia kwenye page yetu ya YouTube, tafuta somo linaitwa sheria ya Mungu, lifuatilie. Yule mwanadamu ambaye anatolewa damu yake imwagike ili asimame kwa niaba ya dhambi zako. Kwamba nikwambia Mungu huyu anakufa kwa niaba yangu, nilikuwa nife kwa sababu ya dhambi. Ndivyo ilivyotokea kwa Yesu. Yesu ilimpasa afe, damu yake imwagike ili we useme Mungu amekufa kwa niaba yangu. Haleluya. Damu hii imemwagika kwa niaba ya dhambi zangu. Hii damu imemwagika kwa niaba ya dhambi zangu. Sasa je, sadaka hii si kubwa sana zaidi ya sadaka ya mwanakondoo au sadaka ya ng'ombe ambayo walikuwa wanaitoa kwenye Agano la Kale? Amejitoa mwili wake, damu ikamwagika kwa ajili ya dhambi zako ili wewe uhesabiwe haki. Timotheo wa kwanza 2:5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, akaweka mkato, mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu Kristo Yesu ndiye aliyesimama kama mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu, kati ya Mungu na wewe. Yesu peke yake ndiye yuko katikati kukupatanisha wewe ambaye umezaliwa kwenye dhambi ya asili na Mungu aliyekuumba, muumbaji wako. Haleluya. Petro wa kwanza 2:24. Petro wa kwanza 2:24 inasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Oh, haleluya. Natamani kila mmoja asikilize na vimwingie ndani yake. Yeye mwenyewe nani? Yesu alizichukua dhambi zetu zilizotutenganisha na Mungu katika mwili wake juu ya mti. Mti ni nini? Msalaba. Juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, kwa sababu tulikufa roho zetu kwa sababu ya dhambi, ili tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Sasa watu wengi sana wanajua kuanzia hichi kipengele, kwa kupigwa kwake niliponywa, na wanatumia wapi? Wakiumwa. Lakini sijui kama wao wanajua huu mstari ulianzia wapi kule mwanzo. Usiutumie tu wakati unaumwa, usikilize na utafakari. Kwa kupigwa kwako Yesu nilipona, ndio mstari unaoenda nao ukiwa na magonjwa. Lakini usijui kama umeshawahi kuutafakari zaidi ya hapo. Anasema alipigwa msalabani ili wewe upone. Alichukua dhambi zako kwenye mti msalabani. Alimwaga damu ili akupatanishe wewe na Mungu. Nani? Yesu. Yesu alikuja duniani ili roho zetu zipate kuishi tena. Zile roho zilizokufa kwenye anguko la mwanadamu zipate kuishi tena, ili ziwe na mawasiliano tena na Mungu aliyemuumba. Haleluya. Sasa Yesu ni nani?
Kumbuka nimekwambia kichwa cha somo, Yesu ni Bwana. Huyu Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Ukisoma Yohana 1, Yohana sura ya kwanza, unaweza kuanzia pale mstari wa kwanza mpaka 18. Soma ukiongozwa na Roho Mtakatifu, utasoma baadaye. Ukisoma pale tayari inatosha kuambia Yesu ni nani. Yesu ni Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu mwana. Na Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu aliyefanyika mwili. Ni Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu. Yesu alikuwa ni Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu. Alifanyika Mungu. Kwa hiyo kama yeye ni Mungu, ana uungu ndani yake. Kwa hiyo Yesu ana uungu ndani yake. Yeye ni mkombozi. Alikuja kama mkombozi. Yeye ni mpatanishi. Alikuja kwa ajili ya kupatanisha. Yeye ana uwezo. Yeye ana mamlaka. Na yeye ana nguvu. Huyo ni Yesu. Na Yesu ni Bwana. Tunaposema Yesu ni Bwana, manake nini? Bwana, neno Bwana, ukiangalia tu kwa kamusi ya Kiswahili inasema ni jina la heshima linalotumika na mmoja ambaye ana mamlaka fulani. Bwana ni jina la heshima linalotumika na mmoja mwenye mamlaka fulani. Hiyo ni kamusi ya Kiswahili. Na dictionary ya Kiingereza Oxford inasema neno Lord, Bwana ni Lord, Jesus is Lord. Sasa Lord, who is the Lord? Dictionary imetafsiri kwamba a man of noble rank. A man of noble rank. One having power over others. A man of noble rank, one having power and authority over others. Kiswahili imesema ana mamlaka fulani juu ya wengine. Matendo ya Mitume 2:36, tunahamia kwenye Biblia. Basi nyumba yote ya Israel na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Neno ambalo nataka ulipate hapo ni Bwana, Lord, kwamba Yesu ni Bwana. Kumbe ni Mungu alimfanya Yesu kuwa Bwana. Yesu kuwa Bwana kwamba ana mamlaka. Tukisema Yesu ni Bwana maana yake nini? Maana yake ndiye aliyepewa mamlaka, ndiye aliyepewa dhamana juu ya vitu vyote vya duniani na vitu vyote vya mbinguni, pamoja na wewe na mimi. Ndio maana tunasema Yesu ni Bwana, ana dhamana na ana mamlaka juu ya vitu vyote duniani na mbinguni. Alipewa na Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Yeye ni mwenye mamlaka yote. Wafilipi 2:9, 10 na 11 inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Anasema kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani. Kupiga goti inamaanisha unanyenyekea, unaabudu iko kitu, kwamba huyo unayemwabudu yeye ni Bwana. Kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, kwamba amepewa mamlaka ya vitu vya mbinguni, vitu vya duniani na chini ya nchi. Nani? Yesu. Ndio maana tunasema Yesu ni Bwana. Kwa hiyo wanadamu sisi ambao tulikuwa waasi kwa asili, tunasamehewa dhambi zetu, tunakombolewa na kuhuishwa roho zetu zilizokuwa zimekufa kwa upya na kupatanishwa tena na Mungu Baba aliye muumba wetu, ili tuweze kurudi kwenye nafasi ambazo Mungu alitaka tuwe. Tunafanyiwa hivyo vyote tunapomwamini Yesu. Tunapomwamini Yesu. Pale unapomwamini Yesu, pale unapompokea Yesu, yani pale unapookoka, pale unapookoka na kukiri kwamba Yesu ni Bwana. Tumesoma kwenye mstari wa Filipi 2:11, kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Hilo ndilo kusudio la Mungu, kwamba wanadamu wote wakiri kuwa Yesu ni Bwana. Na unapokiri kuwa Yesu ni Bwana, unakuwa umeokoka. Uamini kwamba yuko hai, uamini kwamba alikufa msalabani na Mungu alimfufua, hapo unakuwa umeokoka kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Hapo roho yako itazaliwa mara ya pili. Ile roho ambayo ilikumbwa na mauti itazaliwa kwa mara ya pili. Wakorinto wa kwanza 12:3. Kwa hiyo na waarifu, Wakorinto wa kwanza 12:3. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Ndio maana nimekwambia kule unaokoka kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Iko ni kigezo alichokiweka Mungu Baba mwenyewe. Kama vile kule mwanzo nilivyokuambia, kwa sababu Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu, akampa vigezo na masharti. Nataka hiki ufanye, hiki usifanye. Nataka uenende hiki hivi hivi, usienende, ili aishi kama anavyotaka Mungu. Akampa vigezo na masharti. Yule mwanadamu, angalia kule mwanzo tulikotoka, aliposhindwa kutii yale maagizo ya Mungu akaasi. Alivyoasi ndipo anguko lake lilipoanza. Sasa mara ya pili Mungu amemwachilia Yesu ili wewe urudi kwake, uzaliwe upya. Ametoa sharti, ametoa agizo, umpokee Yesu kama unataka roho yako iunganishwe na Mungu tena. Umpokee Yesu, umkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uokoke. Ndipo wewe utakapouishwa tena, ndipo roho yako ambayo imetengana na Mungu itakaporudi. Hilo ni agizo la Mungu. Hakuna namna nyingine tena unaweza kupatanishwa na Mungu, kwamba roho yako iliyopotea, iliyokufa irudi na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu bila sharti au agizo hili kutoka kwa Mungu. Yeye ni Mungu, na ndivyo anavyotaka ufanye. Ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini ndani ya moyo wako kwamba yuko hai anaishi, utakuwa umeokoka. Warumi 10:9. Hiyo ndio condition ambayo Mungu amempa mwanadamu ili warudishe mahusiano yaliyopotea kwa sababu ya dhambi ya asili. Bila hivyo hakuna. Yaani kama wewe hujatimiza hili sharti la kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Matendo ya Mitume 4:12, hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Roho Mtakatifu akusaidie upate kuelewa maandiko. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Sasa dunia kama dunia inapaswa kutambua kwamba Yesu ni nani. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Anasema dunia inapaswa kutambua huyu Yesu ni nani. Ni maneno yake. Anasema bado wanadamu hawamtambui Yesu kuwa yeye ni nani. Kwa sababu hiyo wameshindwa kumpa nafasi yake. Ni maneno yake. Wameshindwa kuona neema iliyoachiliwa kwa kila mtu. Wameshindwa kutambua wanachokikosa kwa kushindwa kumjua vizuri Yesu. Wanadamu wameshindwa kumtambua Yesu. Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, 10 na 11 inasema, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Alikuja ulimwenguni kwa ajili yako, lakini hukumpokea. Alikuja kwa ajili ya kukukomboa, lakini hukumpokea. Anasema alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Ulimwengu haukumtambua. Wameshindwa kutambua majira na nyakati. Anasema wanadamu wameshindwa kutambua majira na nyakati. Wameshindwa kutambua majira na nyakati. Na kwa sababu ya kushindwa kumpa nafasi Yesu, hawajampa Yesu nafasi. Na kwa sababu ya kushindwa kumjua Yesu, Shetani, kumbuka shetani alikwambia ni muasi, aliasi kule mbinguni akashushwa. Shetani, kwa sababu nafsi yako bado imekufa, roho yako bado imekufa, shetani bado anaitawala. Shetani bado anaitawala. Kwa hiyo shetani ameinuka na ushawishi mkubwa sana ili kuteka akili za wanadamu hata wasimtambue Yesu, kwa ushawishi mkubwa sana, ili wasiweze kuiona nafasi, ili wasiweze kuona majira, ili wapitwe na majira, ili wapotee. Kama yeye ameasi, anatafuta wafuasi wa kwenda naye kwenye ziwa la moto. Sasa ndio maana Mungu anashangaa, wameshindwaje hao wanadamu kuiona hii neema kwa kumkiri Yesu, kwa kumpa Yesu nafasi. Sasa kwa sababu ya nguvu ya ushawishi alionayo shetani, ameweza kutawala maeneo mengi mno ambayo watu wake wametekwa akili zao, wametekwa fahamu zao, wamefungwa masikio yao, hawasikii, macho yao hata hayaoni, hayaoni hata neema ya Mungu iliyo kubwa sana kwao. Akili zao, fahamu zao zimefungwa, hawawezi hata kuona majira tena, na wamefungwa na shetani. Amewateka kwa sababu ya nguvu yake ya ushawishi mkubwa kwenye maeneo mbalimbali, ili wasiweze kumtambua Yesu Kristo ni nani, ambaye ni Mwokozi wa maisha yao.
ambaye ni mpatanishi aliyekuja kuwapatanisha. Ufunuo wa Yohana 12:9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka ni shetani, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Audanganyaye ulimwengu wote, audanganyaye ulimwengu wote. Wengi sana wamefungwa fahamu zao, wametekwa na shetani, wasiweze kuiona neema. Fahamu zao zimefungwa kwa sababu ya nguvu ya ushawishi wa shetani. Wiki iliyopita tulionyeshwa kwenye maono jina na nembo ya kampuni tatu. Jina na nembo ya kampuni tatu tofauti tofauti. Zingine tulikuwa hatuzijui, ndio tumeziona hapo. Ndipo Roho Mtakatifu aliposema hii hapa kampuni mojawapo ambayo hatuwezi kuitamka, lakini anayeongoza hiyo kampuni, yani kiongozi, owner, anaye operate, sio owner, yani in charge, yani kiongozi aliyeanzisha hiyo kampuni ni shetani, na ameianzisha kwa makusudi ya kuteka watu. Hiyo ndiyo kampuni kubwa ambayo inatoa vikampuni vingine vidogo vidogo vingi vingi sana, ambavyo mzizi wake wote ni shetani, vinavyotengeneza bidhaa mbalimbali, zinavyotengeneza vitu mbalimbali. Tena akasema na wanatengeneza vitu very quality. Nikisema vitu namaanisha vitu vya kawaida unavyokutana navyo kwenye maisha yako ya kila siku, lakini aliyetengeneza mwanzo wake ni shetani. Kampuni moja ilikuwa ni kampuni inayotengeneza magari, siwezi kuitaja. Nyingine ilikuwa ni kampuni ya maji ya kunywa. Hiyo alitoa ni mifano, akasema hii ni mifano tu, lakini kila sehemu ziko nyingi sana, kubwa na ndogo, ambazo shetani ndiye mwanzilishi na nia yake ni kuteka watu. Na zingine bidhaa zingine anazipa majina mazuri, ukiaona unaona hii mbona ina jina la kimungu. Unajua kuna product ina jina la kimungu, ukiona tu unaona mbona hii jina lake limekaa kimungu mungu. Hili mbona jina lake kama lina utukufu kwa macho yako ya mwilini. Ukienda ukakutana na product imeandikwa Yesu ni Bwana, utaichukua tu kwa sababu imeandikwa Yesu ni Bwana. Na kutolea mfano ndio aina ya majina ambayo anatoa kwenye hizo product ili akamate watu. Na Roho Mtakatifu anasema amekuja na ushawishi mkubwa sana, kwa sababu bidhaa anazotengeneza ni quality, bidhaa anazotengeneza ni nzuri, zinapenya kwenye soko kwa urahisi. Nguo, vitu vya watoto. Tena hapa Muwe waangalifu sana kwenye vitu vya watoto mnavyowanunulia watoto wenu, kwa sababu ni furaha sana kwa shetani kumkamata kuanzia akiwa mdogo. Unanunua kwa sababu unampenda, lakini sijui uko mwangalifu kiasi gani kuweza kutambua kwamba hiki ninachonunua ninaenda kumfanya mtoto wangu atekwe, kwa sababu kuna watoto wengine fahamu zao zimeshakamatwa kwa sababu ya vitu wanavyotumia, kwa sababu ya vitu wanavyotumia. Amesema Roho Mtakatifu kila sehemu, karibu kila sehemu kuna vitu vinavyotoka kwa shetani. Bidhaa za kujengea nyumba, sanitary ware, yuko huko ana produce vya kwake. Vyakula yuko ana produce vya kwake. Bidhaa hizi za umeme, electronics, simu tunazopenda kutumia, simu, angalia usije ukawa umekamatwa kwa sababu ya simu. TV, sijui radio, laptops, kote huko yuko, viko, utakutana navyo. Ukikosa hiki utakutana na hiki, hiki kikikupita utakutana na hiki. Kwenye gari hajakupata, kwenye simu amekupata. Akikosa kwenye simu atakupata kwenye chakula, kakosa kwenye chakula atakupata huku. Yaani anajaribu kuteka kwa namna hiyo. Akaja akatuonesha tena pesa, hela. Akasema watu wengi sana wanaiangalia pesa, wanaiangalia pesa, yaani macho yao yako kwenye pesa kwa sababu inakidhi mahitaji. Hiyo ni obvious kwamba unahangaika leo kwenda kazini kwa sababu unataka hela ukidhi mahitaji yako. Unahangaika kufanya biashara kwa sababu unataka pesa ukidhi mahitaji yako fulani. Kwa hiyo macho yako yako kwenye pesa. Lakini anasema kuna pesa zingine, kuna pesa zingine ni za kipepo. Kuna mkono wa shetani kwenye hizo pesa, chanzo chake ni shetani. Anasema mtu ukikutana na hiyo pesa unakuwa umeshakamatwa, na pale unapoenda kuitoa kwa mwingine inakuwa hivyo hivyo, na yule akiichukua kaipeleka kwa mwingine inakuwa hivyo hivyo. Ile pesa inavyozidi kuzunguka ndivyo shetani anavyojitwalia, anavyoteka watu wake. Unavukaje hapo? Unavukaje hapo? Mara kila sehemu ukigeuka yuko. Salama yako iko wapi? Na kwa sababu roho yako umeruhusu itawaliwe na shetani, unafikiri atakachofanya ni nini? Atataka utumie hivyo vitu akupate vizuri. Yeye anazidi kukudumbukiza kwenye shimo zaidi. Yeye ndiye saa anayehakikisha kwamba utekelezaji unafanyika kwako, kwa sababu roho yako na ya Mungu vimetengana. Salama yako iko wapi? Pona yako iko wapi? Ndio maana Yesu anakuita leo. Yesu nimekwambia amepewa kutawala mbingu, dunia na chini ya mbingu. Tumesoma. Sehemu salama ni mikononi mwa Yesu. Ukiwa una Yesu una Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye ndiyo sensa wako.
Yeye peke yake ndiye atakayeweza kukwambia hapa sawa, iko acha pale, usile pale, usinunue kile kile, pale hapako salama. Tena akasema, maana mara nyingi Roho Mtakatifu anatuambia mara nyingi sana, anatuambia pale, zile nguo kule. Juzi juzi tu hapa, mimi napenda mahindi ya kuchoma. Juzi tu tumenunua mahindi, tumesimama sehemu kununua mahindi ya kuchoma. Roho Mtakatifu akasema hapana. Sasa imagine mahindi ya kuchoma kweli. Kwenye vyakula kama mahindi ya kuchoma. Sijasema sasa usifikirie kwamba kila sehemu yenye mahindi ya kuchoma ukaacha kununua mahindi ya kuchoma. Alituambia mkitaka kununua muombe kwanza. Amen. Haleluya. Sasa bila huyu Roho Mtakatifu ambaye ndio sensa wako, unawezaje? Utaponea wapi? Unakupona? Labda kama una mpango wa mbingu, labda kama bado unataka shetani kuwa baba yako. Lakini kama unaitaka mbingu na kama unataka kuwa salama duniani, hauna budi kumpokea Yesu. Kuna hoteli zingine tunaenda wakati wafanya huduma, mnaambiwa hama, mmeshafika, mmesha settle, mmeshatoa na mizigo, na sio kwamba mjaomba, mliomba. Siku nyingine tumeenda sehemu moja, nchi moja, tulikuwa si na tulikaa si unaiti ngapi? Mtumishi unakumbuka ni ngapi? Kama tatu. Tumekaa naiti ya kwanza vizuri tu. Tena tunakaa naiti ya kwanza, sio kwamba aongee na sisi, anasema na sisi, anatupa maagizo, anatuambia 1 2 3. Siku ya pili tumekaa, siku ya tatu anatuambia hama. Hama. Haujui chochote. Sasa kama hauna huyu Roho Mtakatifu unavukaje? Sijui aliona kitu gani, sijui aliona nini, lakini napenda nikwambie, bila Roho Mtakatifu hakuna unachoweza. Na Roho Mtakatifu unampataje? Kupitia Yesu. Na huyu Yesu anaingiaje ndani yako? Kwa kumkiri. Otherwise shetani atakupeleka kwa mambo yake ambayo yanaonekana mema lakini mabaya. Sio mara moja kuambiwa ama ondoka, ondokeni kesho. Tayari mmeshaenda sehemu, mmeshalipa, mmeshafanyaje, kesho muondoke, hii sehemu sio salama. Au mmepanga kuondoka kesho, muondoke kesho kutwa. Sasa bila Roho Mtakatifu unawezaje? Maana shetani, Roho Mtakatifu mwenyewe amesema amekuja na nguvu kubwa ya ushawishi. Wewe ambaye hata roho yako kumbe haiko kwa Mungu, unawezaje kuvuka? Wewe Mkristo wa mazoea, unaenda kanisani Jumapili, hujaokoka na bado unajiita Mkristo, na ukiambiwa habari za wokovu, kwa sababu shetani ameshatawala, inaingilia huku inatokea huku, unavukaje bila kuwa na huyu Yesu? Na Roho Mtakatifu sio lazima umsikie sauti. Huwa nawaambia mara kwa mara, Roho Mtakatifu ni kama sensa, na Mungu kwa upendo wake huwa anaweka sensa kwa mwanadamu. Jambo baya linapokuja, you will sense.
Kule mtaani wanasema machale amenicheza. Sio machale amekucheza. You will sense. Yaani lazima kuna indicator itakuonyesha ndani yako kitu kibaya kinapokuja mbele. Sasa huyu Roho Mtakatifu usione kwa sababu sisi tuliambiwa hivi, anaongea kwa namna tofauti. Amani huwa anawaambia kila siku, kila mara. Kukosa amani, unapokosa amani ni sauti ya Roho Mtakatifu inayokuambia usiende, usifanye, stop, usinunue, acha. Tatizo ni la kwako wewe kutii. Sijui kama utakapokutana na nguo, umetafuta nguo kote kwa sababu labda wewe ni matron au wewe ni bridesmaid, umetafuta, umezunguka kila sehemu ya mji hakuna, ukaenda ukakutana nayo duka moja tu, halafu shughuli ni kesho, halafu unataka kununua, unakosa amani. Utatii? Unaweza kuacha ile nguo kwa sababu umejua kabisa hapa Roho Mtakatifu ananikataza. Au utanunua tu kwa sababu ni lazima ninunue, ni kesho. Kama unaangalia shuhuda, unaangalia sababu za kimwili zaidi. Mungu anachotaka sasa hivi bila kuchelewa, anasema wale waliopata nafasi ya kumwamini Kristo kwa neema yake, yani wale waliookoka, ni wakati sasa wa kumtambulisha. Yani ni lazima kumtambulisha katika ulimwengu kwamba yeye ni Bwana wa ulimwengu huu. Wale waliompokea Yesu tayari, wanaomwamini Yesu, agizo ulilopewa ni wakati sasa wa kumtambulisha Yesu kwa ulimwengu. Ukijua thamani ya kitu ulichokibeba, hautakificha. Ukijua thamani ya ulichokibeba, utataka watu wakione. Sio kama kuna mtu ananielewa. Ukijua ulichokibeba, ulichonacho, you will want to brag. Utataka kushow off what you have. Na ndivyo watu wa dunia wanavyofanya. Tunawaona huko kwenye mitandao ya kijamii, tunawaona kwenye ma Instagram, ma Facebook, ma Twitter, ma status. Tunawaona mnavyo show off vitu vingine vya ulimwengu. What about Jesus? Tunaona watu na magari yao ya kifahari. They show off. Kwa sababu ni kitu cha thamani, you will want kila mtu ajue. You will show it off. Wanaonyesha. Wengine wanaonyesha majumba yao ya kifahari, magorofa yao na yale majumba ya kifahari. Tunayaona. Kwa sababu kama unayaposti huko, maana yake nini? Unataka tuone. You are showing it off. Wengine wanaonyesha pete za ndoa, wengine wanaonyesha watoto, elimu, wengine mpaka nywele walizokuwa nazo. What about Jesus? Anasema ni wakati sasa wa kumtambulisha Yesu. Ni wakati wa kumtambulisha Yesu, kwa sababu hivi vyote unavyohangaika kuvitambulisha sio vya kwako, ni vya ulimwengu. Na ndio maana ukifa, yale magari uliokuwa unaonyesha, majumba, nguo na vyovyote vile, unaviacha hapa, sio vyako. Kwa nini usimuonyeshe Yesu kama unajua ni wa thamani? Kwa nini usimuonyeshe yeye? Kitu expensive kuliko vyote kuvishofu ni Jesus.
Mataifa yote yanakufahamu
Ringia Yesu. Ndio Baba. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri.
kuwa wewe ni Bwana.
Usiyeshindwa na kabila zote za dunia hii.
Yes, yes. Ndio Baba.